Huru. Tuangazie masuala mengine ya usalama. Mama mmoja pamoja na mwanawe kutoka eneo la Malili, kaunti ya Makueni wanalilia haki baada ya kubakwa na wezi wa mifugo waliotoweka na mbuzi 46. Haya yanajiri wakati visa vya wizi wa mifugo vimeripotiwa kuongezeka katika eneo hilo. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Usiku wa Jumanne, wanaume wanne wakiwa wamejihami kwa mapanga na rungu walivamia boma hili eneo la Upeponi, kaunti ndogo ya Mukaa, Makueni, na kumfunga mzee mwenye boma kwa kamba kabla ya kumbaka mkewe na mwanawe na kutoroka na mbuzi 46.
Wakaingia waume nne, wawili alikuwa mrefu na mmoja mfupi. Ndio wakaanza kuongeleshana na mzee akimwambia jambo ni moja, ukitaka kifo si tutakuua, ama unataka uhai. Toka nje ndio walienda kwa watoto, wakaingia huko hata wao wakawafunga. Saa ile niliuliza mtoto akaniambia amejaniziwa.
Ilichukua hatua ya majirani kupata mbuzi 40 kati ya wale 46 walioibwa, 6 wakikosekana kabisa.
Hao watu wakikusanyika ndio wakapata hawa wezi wamebeba, walikuwa wamebeba mbuzi zote kama zilikuwa 46. Sasa wakaenda na hizi sita, hizi zingine zikarudishwa.
Hili siyo tukio la kwanza katika eneo hili, kwani mapema mwaka huu ng'ombe 30 waliokuwa wameibwa eneo hili walipatikana na wezi watatu wakikamatwa.
Hiyo nasikia ni kama nini, vitendo mbaya, na mtu anachukua mtoto ya mtu anamtumia, na tuna polisi na tuna kila kitu, na wanakuja wanatudanganya saa ingine ati tumeshika wezi, wezi wanawaachilia kesho. Tunaomba wezi yesi atupatie suluhisho ya vile wezi wanaenda, akishika anawawacha.
For the last 2 months hatujawahi pata usingizi. Tunafanya patrol na our chief mpaka saa 8. Tukimaliza patrol nasikia mifugo inaibiwa.
Matukio ya wizi hapa yakilazimu mkutano kufanyika, wakazi wakitaka idara ya polisi kuwajibika na kusaka makundi ya watu ambao huenda wanauziwa mifugo wanaoibwa katika maeneo hayo.
Kila kitu nataka kuhimiza tu ni watu waungane, kwa sababu hata ukiingia huku kuna wengine mkipika nduru ama ukipika simu usiku hawatoki. Sasa hiyo inachangia hao watu waingie kwa nini, kwa nguvu.
Tunawasihi watu wa hii area yetu waweze kupeana information to the police wakishuku mtu kuwa ako na uhusiano na wezi wenye wanatoka sehemu mbali, kwa sababu wanakuja na magari, wanaweza kutuibia buzi, wanaweza iba ng'ombe, waweze kupeana hiyo information kwa polisi wetu.
Tumeleta gari hapa na patrols zinafanywa vizuri, na for the last one week tumeweza kurecover 90, mbuzi 98 na ng'ombe 15, na tukiendelea hivi, ambaye tunashirikiana na wananchi, ambaye tumekutana hata saizi na wananchi wa hii area, tumekubaliana tushirikiane, tuwe tunapasha to share information, tuhakikishe hii maneno itakuwa imeisha kabisa.
Steven Nzioka, KTN, Makueni.